Karibu popote pale ambako na tufuatilie hivi sasa, na ukiwa unazipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania ambako unaendelea kufahamu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba unaendelea kufaidika na uhondo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza moja kwa moja. Mimi ni Kevin Novat, ninao taarifa inayomhusisha Dejan Georgijevic, mzungu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye jina lake limepata umaarufu sana hapa nyumbani nchini Tanzania. Ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii taarifa ambayo inaonyesha ni kama tayari wamekubaliana na klabu ya Simba kuweza kuvunja mkataba, na hii ikionekana yeye mwenyewe amethibitisha kupitia kwenye ukurasa huo kwa kuandika maneno yanayosomeka kwa namna hii: I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you gave me. Haya akiwa ameandika Dejan. Ni juzi tu hapa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi ambako alionekana kupishana dhidi yake na Okra Magic left footer, ambaye kwa kiasi kikubwa hayo yakasikika maeneo tofauti tofauti kwamba yalikwisha. Anasema anathibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu za haki kutokana na ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba wa club. Asante mashabiki kwa support na upendo mlionipa, ambayo ndo ambayo ameandika matafasiri kwa ufupi kwa kile ambacho ameandika Dejan Mzungu ambaye ameimbwa kwa muda mrefu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, hii ikitokana na ni kile ambacho kinatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wameletwa na kocha ambaye naye mkataba wake umeshakwisha kumalizika, Zaron Maki. Si kumalizika bali kumalizana kwa klabu kwa pande zote mbili, na hivyo hii ni taarifa nyingine tena ambayo inatufikia akiwa huko Zanzibar kwenye michezo ama mchezo wa kirafiki ambako tunakumbuka kwamba hii leo Simba anakipiga dhidi ya Kipanga Football Club kwenye mchezo wa kuendelea kujiandaa na kujiweka sawa, na hivyo makubaliano pande zote mbili, licha ya kwamba yeye anasema ni ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba, na hivyo tunasubiri kuona kitu gani kitafuata kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.